Nilikuwa natoka shule nikakutana na vijana watatu, wakaniambia twende tutembee, wakaniambia eti twende tukatembee, kanipeleka mpaka kwenye chumba chao, kanibaka. Kuwa ni mapumziko, kengele ya saa 6 ile ndo nilipokutana nao mpaka kunirubuni na kufikia kuwa twende kwenye hicho chumba. Nilivyomaliza wakaingia wote kwenye hicho chumba tukatembee. Mimi nikajua maeneo ya shule, maana pale wanafunzi wengi tu twazuhura tu, watu wanakula hiyo muda, na wajua tu kidogo, kwa sababu wamemaliza huyu hapa mwaka hao wawili mwaka jana, kwa walikuwa vilanja tu, mimi nawajua. Ndipo hapo aliponipeleka mpaka kwenye hicho chumba chao, niziba mdomo, hilo nilisukuma na kuniziba mdomo ili niweze kuingia kwenye hicho chumba. Ukaniambia usipige kelele, ukaniziba mdomo, kelele na kuziba mdomo. Nilijizuia lakini sikuweza kwa sababu walikuwa watatu. Huwa tunatembea hiyo hiyo tu, yani tunaenda tu hapo hapo shule, lakini ndo nikaletwa mpaka huko. Mimi nilijua tutatembea hayo mazingira, lakini sasa nikapelekwa mpaka huko. Niliwauliza tunaenda wapi huku, tuende tu.
Humo darasani anaposoma huyu msichana yumo rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja na hawa hapa wavulana wawili. Kwa tunakuja kuongea na yule mvulana yule, tunakuja tunaondoka naye tunaenda nyumbani. Hawa wanamjua huyu msichana, walikuwa wanafanyaje? Wanapiga naye story. Hasa mazoea mazoea nini, na mimi baadaye nikawa nini kama rafiki yake. Leo ndio tulikuwa tumefanyaje? Tumeenda shuleni huku, tukaenda huyu, tukaja naye huku hivi. Tukaja naye tukafika, tukamuingiza mle chumbani. Nikaanzia mimi, nikalala naye. Na mimi nilivyotoka hivi na wengine ndio wakawa wamefanyaje? Wameingiamo. Wakati huo mimi niko nje.
Kumbe
Mimi nilikuwa nimeshaondoka, wengine walikuwa ndani.
ulianza wewe,
Mimi ndo nilikuwa nimeingia kwanza ndani.
ukaanza ukamaliza haja zako.
Tulikuwa na maelewano ila hatuna mahusiano tu, ni urafiki. Maana mimi hata nilikuwa simjui huyu, nimemjua tu jana. Huyu mwenyewe si ameshasema, maana mimi nilikuwa nje, sina uhakika, maana huyu ndo alikuwa amebaki mle ndani.
Huyu anasema watatu wote mmem.
Maana mimi nilikuwa nimetoka, nishatoka nje.
Tukawa tumeshataanishwa ile saa 6. Tulivyotaanishwa mimi tukawa tunarudi wapi? Nyumbani. Mimi nikafika nikabadilisha nguo pale. Tukawa tumeshuka kwenda wapi? Kule mbugani. Huyu hapa akawa mfanyaje, amekuja. Akawa amesemaje, huyu hapa waende wapi? Wakatembee. Na mimi nikamwambia twendeni. Tulipofika tunatembea, huyu hapa akasemaje, wanaenda wapi? Sasa hapo nimeshaachana nao mimi. Yuko anaongea na nani? Na huyo. Wakafika huko mbele, baadaye ndo wakaja, nikamwambiaje, mnaenda wapi? Akasemaje huyu, tunaenda wapi? Pale wapi? Pale getoni. Nikasema haya, twendeni. Tumefika pale nje sisi, tukafika kwanza tukaingia wote mle. Tulivyoingia wote, huyu hapa akakataa kufanyaje kuingia, akabaki na huyu hapa. Baadaye huyu hapa akawa amefanyaje, amekubali, akawa ameingia na huyu. Sisi tukaambiwaje, tokeni. Tukawa tumetoka mimi na huyu, na kuna wengine walikuwa nje na wenyewe tulikuwa nao pale. Tukakaa, baadaye tumekaa kabisa muda. Huyu hapa na huyu bado wamo. Baadaye sisi akaja mwenyekiti na wengine. Alivyofika huyu hapa ndo ametoka, na sisi na yule mwenye nyumba tukaingiamo. Huo huo muda anaingia huyo, na sisi hao hapa ndo amefika, na sisi ndo tukaingia. Yeye mwenyewe anasema kwamba sisi kwamba tumembaka wote watatu. Huyu hapa ndo akakubali akatoka. Alivyotoka wakaanza kutembea, alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake akawa amekataa, akarudi. Huyu hapa tukaendelea kwenda naye. Akafika kule mbele akasema tunaenda wapi? Mimi nikawaacha, wakakaa huyu na huyu wakaanza kuongea. Walivyoongea mimi nikafanyaje? Nikawa nimeshatangulia, nikafika huko nikasimama, wakaja. Tumefika mle, huyu hapa akakataa kuingia. Alivyokataa kuingia huyu hapa nikamwambiaje, amekataa, si tuendeni? Akasemaje hapana, subiri niongee naye. Huyu hapa akawa amekubali, wakafanyaje, akaja. Alivyokuja si huyu hapa akasemaje, sijui anatuogopa sisi. Tukawa tumetoka mimi na huyu.
Tumetoka si shule saa 6, Tumetoka tu leo mapema. Leo mapema. Tukawa tumepita pale. Huyu hapa alikuwa na rafiki yake huyu. Alikuwa na rafiki yake. Mimi kipindi hicho mimi pale nilikuwa nimeshawaacha hapo wawili hawa. Nilikuwa nimeshawaacha wawili. Nilivyomuuliza rafiki yake yule, wale uliokuwa nao wameenda wapi? Wakasema wameenda huko mbele. Wewe wahi tu huko mbele utawaona. Wai sioni mtu. Nikafika tu na mimi pale nikakaa pale, walikuwa na majamaa wengine wanaoishi pale. Walikuwa kama watatu hivi wawili. Tukafika pale tukakaa pale. Huyu hapa alikuwa ndani huyu msichana. Tunagonga hodi, nyie tokenimo. Kwa sababu kipindi wanasema hivi tokeni nje, alikuwa anasema hivi na hivi na mazungumzo naye. Yani wana mazungumzo huyu na huyu wana mazungumzo. Sisi kipindi tunaingia kwenye hicho chumba tuliingia na mwenye chumba. Tukakuta mle msichana haonekani. Huyu hapa ndo binti, yani binti anavyosema aliyemfunika yale mashuka alikuwa amevaa nguo nyeusi. Ndo atuambie sasa hapo hicho kitendo amefanywa saa ngapi, hicho kitendo kubakwa amefanywa saa ngapi, hicho kitendo cha kubakwa. Amuze tu nani aliyemfunika mashuka, aliyemfunika mashuka alikuwa amevaa nguo nyeusi.
Jina langu naitwa Suzana Richard, ni balozi wa mtaa Msalala Road, shina namba 2. Ilikuwa saa 10. Fika saa 10 hiyo wakaja wanawake watatu. Wakaniambia, balozi, tumekuja hapa mara mbili tatu hapa tunakuta huko kwenye kikao. Lakini sasa tumeleta shida, kuna binti ameingizwa kwenye chumba kuanzia saa 6. Wanabadilishana vijana wa pale, wanaingia wanatoka, lakini tunavyoona wanamfanyia vibaya. Akitoka wanasema ingia na wewe, akitoka huyu anasema ingia na wewe. Tukaja kuripoti tukakuta kweli haupo. Sasa tumekubahatisha tumekukuta. Basi pale pale nikawa nimechukua wazo, nikasema sasa hapa siwezi kwenda peke yangu. Natakiwa ile swala nimjulishe mwenyekiti ili mwenyekiti aniletee kamanda tukafanya hilo zoezi la kukamata. Baada ya kufika pale tukakuta watoto vijana watano wamo ndani, ambao hawa ni watatu na wawili tumewaacha huko. Mmoja sijui ndio mwenye chumba, mwingine naye sijui ni vipi, hapa hatujaelewa vizuri. Basi nikawa nimeambiwa na mwenyekiti, ingia ndani balozi pamoja na mjumbe wako. Tukaingia humo ndani. Kuingia ndani hawa vijana wote wakatoka. Kile chumba hakina sebule, ni chumba tu kimoja single. Tukaanza kuangaza, tumeambiwa kuna msichana. Kidogo kuona huyu binti yuko anafanya nini? Anaurudisha, anaufunika mkono kwenye begi. Yaani ameshawekwa kwenye begi, yani begi, kuna begi kubwa. Wamemzibia zibia sasa pale na manguo wakawa wamemfunika. Sasa tulipofika sasa anauficha huu mkono wa hili sweta, tunaona sweta mkono unafanya fanya hivi. Akamwambia mjumbe, angalia. Huu sio mkono. Mjumbe akawa amemfunua, kumfunua binti akawa yupo analia. Tukamwambia naomba tueleze ukweli. Akamwambia mwenyekiti, kuna msichana yu nimemkuta amefunikwa. Kweli nikamwambia tena balozi, nenda kamchunguze. Kamchunguze vizuri. Kweli akawa amelala tu, akawa kweli wazi. Katika kumpima ni kweli kachezewa. Katika kuchezewa ni kama vile kachezewa muda mrefu. Sasa kama ni saa 6 mpaka tumeenda saa 10, unaona kweli wamemchezea muda mrefu. Sehemu ya siri inaonekana kabisa imechezewa kweli. Unaona? Nikamwambia wamekuchezea, hebu niambie tu wamekuchezea wangapi? Akasema nimechezewa na watatu, ile namfahamu mmoja kwa jina. Ndio akamtaja huyu kijana. Kaambia na wengine siwajui jina. Ndio nikatoka nikamjulisha mwenyekiti. Na kweli ndio akawa amewataja tena hawa kwamba ni hawa wawili, akawataja jina binti.
Ni kweli hizo taarifa za hilo tukio tunazo hapa, na tukio lenyewe ni kama ifuatavyo. Alibakwa na kijana mmoja anaitwa Meshaki Elisha, ana umri wa miaka 15, naye ni mwanafunzi wa shule wa kidato cha kwanza shule ya sekondari inaitwa Nyanza. Inasemekana kwamba kuna alibakwa zaidi ya vijana alibakwa na vijana wapatao watatu, lakini kwa maelezo yake yeye huyo victim ameeleza kwamba alibakwa na kijana mmoja, lakini hata hivyo tunaendelea na uchunguzi ili kuweza kuthibitisha kama na wale wengine wawili walimbaka. Kama walimbaka, tutawaunganisha kwenye hilo shauri, na utakapokamilika jalada tutampelekea mwanasheria kwa hatua zaidi.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.